Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mola wetu Jabbar wa Majabbar Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rehma na amani na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Leo hii tumekuja na mada moto moto, mada moto moto ambazo zinatuhusu sisi wanaume, zinatuhusu sisi wanaume kutokana na matatizo ambayo yanayotukabili. Tunapokea simu nyingi sana ambazo zinaelezea matatizo mbalimbali ya wanaume wenzetu. Kwa hiyo leo hii utapata kujua dalili za mwanaume ambaye hana nguvu za kiume, nguvu za kiume kuwa ndogo, nguvu za kiume kuwa chache. Utapata kujua dalili zake mbali mbali. Na mara nyingi sana mwanaume ambaye mwenye upungufu wa nguvu za kiume, kwanza kabisa anajikuta tendo la ndoa halitimizi kisawasawa. Na mara nyingi sana dalili zake, ya kwanza kabisa, leo nitataja dalili saba tu, dalili saba tu za mwanaume ambaye mwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tukianza dalili ya kwanza kabisa, tendo la ndoa kuishia katikati. Tendo la ndoa kuishia katikati, yaani tendo la ndoa unashiriki, lakini ikifika katikati bado hata haujafika mwisho, unashangaa kisu kinanywea, kisu kinalala, na inakuwa ni aibu. Mwanaume mwenzangu unanitazama, ni jambo la aibu kidogo hilo, kwa sababu mwanaume rijali unatakiwa umridhishe mke wako. Dalili nyingine ya mwanaume ambaye mwenye upungufu wa nguvu za kiume, wako wengine wanashindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa. Utakuta pale mambo ya kucheza dana dana yanapoanza ya baina ya mke na mume, zile dana dana, unakuta gari haliendi, gari haliendi, gari haliendi. Kwa hiyo lile gari lisipoenda linakuwa haliwaki. Kwa hiyo mwanaume huyu anashindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa, anashindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa. Na dalili nyingine, unakuwa humridhishi mke wako. Mke wako analalamika, humridhishi mke wako, kwa sababu mwanamke anatumia dakika 8 kufikia mshindo wa kwanza, wewe unatumia dakika moja. Dakika moja, dakika moja ni aibu. Sikufedheheshi mwanaume mwenzangu na kutakia mema, na ndio maana nimekujuza ili uweze kupata muongozo na muafaka wa tatizo lako. Unakuta mke wako humridhishi. Hiyo ni hali mbaya sana. Dalili nyingine Ya mwanaume ambaye mwenye upungufu wa nguvu za kiume, anapoingia tu katika shamba la mke wake maji yanamwagika hapo hapo, yaani unakuwa unafika mshindo hapo hapo, yaani unapoingia tu hamna jambo, unashindwa kabisa tena kumridhisha mke wako kwa mara nyingine. Dalili nyingine, utashangaa kisu chako kinakuwa hakina nguvu ya kusimama na unajikuta unamaliza haraka tendo la ndoa. Dalili nyingine, unashindwa kurudia tendo la ndoa, yaani tendo la ndoa unashindwa kurudia kabisa na kisu chako kinakuwa kinachelewa kusimama. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni mtihani. Ewe mwanaume mwenzangu, ewe mwanaume mwenzangu unanitazama, pata suluhisho la dawa mbalimbali ambazo zitaweza kukutibu matatizo haya ya wewe kushindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa. Njoo Al Jalila Clinic tukupatie ushauri. Njoo Al Jalila Clinic tukupatie muongozo wa vyakula. Njoo Al Jalila Clinic tukupatie mwongozo wa mazoezi. Njoo Al Jalila Clinic tukupatie dawa za asili ambazo ndani yake muna virutubisho mbalimbali ambazo ni zetu sisi wenyewe, na ukihitaji dawa hizi ni nzuri sana, ambazo kwanza kabisa zinaongeza nguvu za kiume, zinaimarisha nguvu za kiume, zinaleta hamu na hisia ya tendo la ndoa, na utaweza kurudia tendo la ndoa mara kadhaa wa kadhaa na kushiriki kwa muda kidogo. Angalau mwanaume mwenzangu, katika tendo la ndoa utumie japo dakika 10 au 15 au 20 au 25, ikizidi hapo si vibaya. Lakini mwanaume mwenzangu, dakika 3, dakika 2, dakika 1, na mwanamke anatumia dakika 8 mzunguko wake mmoja. Huoni ya kwamba unamdhulumu mke wako? Huoni ya kwamba unamhatarishia anaweza akatoka nje ya ndoa? Linda mali yako mwanaume mwenzangu, njoo uchukue dawa zetu uweze kuwa fiti kabisa. Kwa Zanzibar tupo Mwanakwerekwe Mwembedezo, njia la kwenda Kwerekwe A, nyumba ya 4, ofisi imeandikwa Al Jalila and Hijama Clinic. Kwa mawasiliano utapiga tu 0654 87 87 88, 0654 87 87 88, na namba nyingine ni 0776 47 87 88, 0776 47 87 88. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, tuombeeni dua, bado hatujapata kliniki kwa hapa, tuna kiduka tu kidogo ambacho dawa hizi pia zipo. Unaweza ukaenda pale Kariakoo, msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma, na kwa mawasiliano ukapiga namba hizi na ukaweza kufika. Tuombeni dua tupate kliniki hapa Dar es Salaam, jiji la gharama. Wakazi wake hawaishi kuhamahama. Kama unabisha muulize mama. Ulikuwa na mimi Tabibu Seif Al-Balawi kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic. Shukran na asanteni sana.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.